Asante, asante. Utafiti wa mwaka 2010 mpaka mwaka 2019 unaonyesha ya kwamba wazi kwamba mataifa makubwa kama Ufaransa, Uingereza, Marekani na Urusi pamoja na China wameongeza bajeti zao kwenye jeshi kwenye swala zima la ulinzi na usalama. Sasa ukiangalia Ukraine, uwezo wa Ukraine ambao yuko nao ni uwezo mdogo sana kijeshi. Ni uwezo ambao ni mdogo sana, ambao labda tuseme jeshi la Ukraine lilikuwa na uwezo tu wa kupigana na Urusi kwa kipindi labda cha wiki moja mpaka wiki mbili au mwezi mmoja tu, ni uwezo mdogo sana. Kwa hiyo ukilinganisha uwezo wa Ukraine na uwezo wa Urusi, unaona kabisa hapa hapana. Hapa ni sana kumpiga mtoto mdogo makofi kwa sababu ana uwezo mdogo. Kwa hivyo unakuta anatumia nguvu kubwa sana. Anapambana sana na lidubwana likubwa. Ni kama vile tunavyosema kwamba sasa angalia Ukraine ni moja ya nchi ambayo sio nchi ambayo ilikuwa imepiga hatua sana kiuchumi, lakini pia sio nchi maskini pia. Kabla ya vita ilikuwa ni moja ya nchi kubwa tu Ukraine, yenye watu milioni 44, wana uchumi wao mzuri, wanauza wanasambaza sana nafaka duniani na vitu vingine kibao. Lakini pia ilikuwa ni moja ya nchi ambayo pia bado ilikuwa ni nchi ambayo bado ina mambo yake kadha wa kadha haijakamilisha. Na Ukraine imefanywa ambushing, yani Ukraine hawakutegemea kama Urusi huenda angevamia. Walikuwa na taarifa hizo wanafahamu, lakini walikuwa wanahisi ni kitu ambacho hakiwezi kutokea kwa miaka ya sasa hivi. Kwa wakawa hawajajiandaa ipasavyo kwamba Urusi huenda angevamia. Kumbe Urusi yeye alikuwa tayari ameshaamua, alikuwa ashapiga mahesabu yake. Tunasema mathematically calculated. Alikuwa asha calculate hasara, asha calculate faida, ashaangalia hapa nitapiga hapa, nitaishia hapa, na wazungu watafanya 1 2 3, mwisho wa siku mimi nitapita hivi. Kwa hiyo mahesabu na kwa nini Ukraine anapata shida mpaka hivi ninavyoongea? Maana Ukraine anapata shida sana. Anapoteza watu sana. Anapoteza uchumi ndio unakufa kabisa. Bandari yake yote ile ya kule Odessa, bandari ya kule hata ukienda kule Odessa, Kharkiv kote kule, bandari iko chini ya vikosi vya waasi wanataka kujitenga na hao viko chini ya vikosi vya Urusi. Sasa ukiangalia sasa hivi Zelensky anakubali, kila siku anakubali. Anasema jamani tunakubali kwamba kwa siku anakufa wanajeshi 50 mpaka 200. Anasema jamani, Zelensky amekubali kwamba nchi yake imezidiwa, haina jeshi tena. Nchi yangu imezidiwa, haina vifaa. Nchi yangu imezidiwa, haina mitambo ya angani. Nchi yangu imezidiwa, wananchi wanakimbia, watu wanakufa. Zelensky anakiri kwamba nchi yake imezidiwa. Anakiri. Mwanzoni Zelensky alikuwa amepiga mahesabu yake vibaya. Alishindwa kucheza kama Pele kwa sababu mapendekezo ambayo Urusi aliyatoa mwanzoni angetakiwa ayafuate yale. Urusi sio watu wa mchezo mchezo, sio watu wa kubahatisha. Urusi hawachezi bahati nasibu pale. Watu wako serious, watu wako vitani, wana malengo yao ya muda mrefu. Ashakwambia ile eneo la Donetsk ni la kwangu. Ashasema Donetsk ile ya kwake, ashasema ile Luhansk yote ya kwake. Alishasema kwamba ile nini ile Kharkiv yote ni ya kwake. Ashasema Odessa huko kote ni kwake. Asema katika majimbo hao yote 50% ya majimbo ya eneo la Donetsk na maeneo mengine kama Kharkiv, watu wanaongea Kirusi, walikuwa ni Warusi wale. Ilikuwa ni sehemu ya Urusi tangu zamani, kwa sababu Ukraine imekuja, neno Ukraine, nchi ya Ukraine imekuja kutambuliwa rasmi kama ni nchi ya Ukraine mwaka 1917. Nyuma ya hapo ilikuwa ni eneo tu ambalo lipo, japo eneo lote lile zamani ilikuwa inatawaliwa na mfalme mmoja ukichamba Rusi. Kwa hiyo maeneo yote yale miaka ya nyuma pia kwa mwaka 1600 1670 mpaka 1782 maeneo yote yale yalikuwa yanakaliwa na Urusi, ambao kipindi hicho ilikuwa inaongozwa na Peter the Great. Peter the Great ndio huyo ambaye leo hii amejengewa mtaa wa Petersburg. Peter the Great ndio mtu ambaye alifanya Urusi kawa nchi ya kisasa, nchi ambayo imeendelea. Peter the Great ndio alichukua udhibiti wote wa eneo la Black Sea ama Bahari Nyeusi. Peter the Great ndio mtu ambaye alijenga jeshi kubwa. Kwa hiyo hao Warusi vita wamevizoea. Yaani vita kwao sio vimeanza leo, vita wamevizoea. Wameshapigana vita vingi sana. Na lile eneo lote la Donbass lilikuwa eneo lao. Miaka ya katikati ya 940 50 hapa eneo lingine hilo, ile Donbass yote hiyo ni Urusi walimpa Ukraine kama jirani mwema, chukua ile eneo. Lakini jirani akawa sio jirani mwema tena.
Akawa ni jirani wa ovyo, akawa jirani ambao ana tamaa, akawa jirani ambaye anatumika na manyang'au. Ukraine ni msaliti. Kwa lugha nyingine ni kwamba Ukraine ni msaliti. Sasa Urusi amesema hivi, kwani ni mbaya? Je, ni dhambi kwetu sisi Warusi kupigania kilicho chetu? Kwa mtazamo wa Urusi ni kwamba anaona yeye anapigania kilicho chake. Urusi anaona kwamba yeye anaona sio mbaya, Urusi anachokifanya kwamba yeye sio, haoni tatizo pale. Kwa Urusi kuvamia Ukraine haoni tatizo, kwa sababu anasema ile pale ni operation, anafanya operation na amesema kwamba yeye anachukua kile ambacho kilicho chake. Kwa Urusi haoni kama ni mbaya, haoni kwamba ni ajabu, haoni kwamba dunia itamuonaje, ila yeye anasema anapigania kilicho chake. Ndio maana Urusi anamuhusudu sana na kumzingatia sana Peter the Great, muasisi wa taifa la Urusi ya leo. Ndio anayemzingatia sababu Peter the Great naye alifanya hivyo miaka ya nyuma. Peter the Great alikuwa anapambana sana kuchukua maeneo tofauti tofauti miaka ya nyuma. Kwa hiyo Urusi yeye anataka ile maeneo, mpaka Urusi yeye kuanzia mwanzo mpaka mwisho atahakikisha anachukua eneo lote la Donbass, achukua Kharkiv. Kharkiv imeshachukuliwa. No, Kherson imeshachukuliwa. Kwa watu wasiofahamu mpaka sasa, Kherson imeshachukuliwa na miundombinu imebadilishwa na watu wamepewa uraia wa Urusi, wanapewa passport za Urusi, pesa zote zimebadilishwa, mashule yanaanza kufundishwa Kirusi mpaka mwezi wa 9 mwaka huu. Kherson yote ile itakuwa sasa ni sehemu ya Urusi. Ni sehemu ya Urusi. Kwa Urusi anachukua hiyo Kherson na kuwa sehemu yake. Donetsk na Luhansk inakuwa ni sehemu ya waasi wanao support, wanaunga mkono Urusi. Donetsk na Kharkiv na Ukraine inakuwa sehemu ya Urusi. Anachukua, yuko serious na haya mataifa bwana, haya mataifa. Unajua ni huku tu Afrika ambako swala la ulinzi tumelipa kisogo. Ni Afrika pekee ambako swala la ulinzi hatujalipa kipaumbele sana baadhi ya mataifa. Lakini mataifa makubwa, asilimia kubwa ya bajeti zao zinaenda kwenye swala la ulinzi. Sababu wakati wote unaweza ukavamiwa. Wakati wote. Je, Ukraine ingekuwa iko vizuri leo kivita ingekuwaje? Leo Ukraine anahangaika, analia, anaomba msaada wa ndege za kivita. Maana ndege hana. Leo Ukraine analalamika, analia, anaomba msaada wa makombora masafa marefu. Maana makombora masafa marefu Ukraine hana. Leo Ukraine analalamika, anaomba msaada wa vifaa, mfumo wa ulinzi kutoka Israel wa Iron Dome na mfumo wa ulinzi kutoka Marekani wa Patriot, kwa sababu hana. Leo Ukraine anatumia mamluki kutoka Uingereza, kutoka Lithuania huko, Romania huko, Poland. Mamluki ndio wanamsaidia Ukraine kupigana na Mrusi kweli? Yaani mamluki wataweza kupigana na Urusi na Mrusi? Mamluki wengine wanashikwa wananyongwa, wanashikwa wananyongwa, wengine wanauawa huko. Huwezi tumia mamluki vitani, ni ngumu. Tumia jeshi. Sasa jeshi yenyewe hana. Umeona? Haya, okay basi nenda mezani kubali. Na wamesema watafiti ya kwamba njia pekee ya Ukraine kusitisha vita, maana hapo atapigwa, ataendelea kupigwa, ataendelea kupigwa, kwa sababu ile nchi Urusi ina jeshi kubwa. Ina jeshi kubwa. Mtu anapigana na nchi ambayo ina wanajeshi zaidi ya 900,000. Hilo ni jeshi tu ambalo lipo kamili 900,000. Jeshi la akiba zaidi ya milioni moja na milioni moja huko point tisa. Anapigana na taifa kubwa lenye nguvu kiuchumi duniani, lenye nguvu kijeshi duniani, lenye watu wenye mzuka na morali duniani. Kwa hiyo hata afanye vipi, hata afanye vipi, atakuwa anapigwa tu, anapigwa. Hivi tunavyoongea ile sehemu ya Severodonetsk ile, sehemu ambapo kuna mapigano makali sana hivi tunavyoongea. Severodonetsk, sehemu ya mwisho ya mapigano. Wanajeshi wa Ukraine wamezingirwa. Wanajeshi wa Ukraine wamezungukwa tena. Kwa mara nyingine, kumbuka alizungukwa sasa wanajeshi zaidi ya 800, zaidi ya 400 na raia zaidi ya 800 wamezungukwa hata hilo eneo. Wanafanyaje? Hana namna. Kwa hiyo mtu ambaye anapigana ndio maana nilikuwa nasema kwamba Urusi ni lidubwana likubwa. Urusi ni dude likubwa na wamezoea vita. Mtu ambaye akazoea vita haogopi kupoteza. Haogopi kupoteza hata kidogo. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya. Kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Na hii, na wamesema wataalamu, ili Ukraine awe salama, maana yake ni kwamba akubali wafanye mazungumzo, na wakifanya mazungumzo maana yake ni kwamba Ukraine itabidi alazimike kuyatambua maeneo yote ambayo yamechukuliwa na Urusi. Urusi wamesema never ever. Wamesema never ever. Hawatayaachia majimbo ambayo wameyachukua. Hawatayaachia milele. Majimbo yote ambayo yamechukuliwa na Urusi wamesema hawatayaachia milele. Wameshaongea na mtu kama akiongea maana yake ni kwamba majimbo anazidi, yani unavyozidi, maana Urusi anazidi kupigana, anachukua maeneo. Anachukua maeneo.
Ni slow but sure. Urusi ni slow but sure. Anazidi kusonga mbele zaidi ya eneo sasa hivi, zaidi ya eneo la Burundi na Rwanda amechukua Urusi. Eneo ambalo Urusi amechukua ni zaidi ya eneo, zaidi ya ukubwa wa nchi ya Ubelgiji, kachukua Urusi. Na anazidi kusonga mbele, na amesema huenda, amesema Marekani akiendelea na chokochoko zake na unafiki wake huu, amesema Urusi atachukua maeneo mengine. Atachukua maeneo mengine. Sasa wanashauri kwamba kama Zelensky anataka amani, kama Zelensky anataka nchi iwe salama zaidi, itabidi aingie kwenye makubaliano. Itabidi waende wakae mezani waongee na Urusi wayamalize, bwana kuna 1 2 3 nimekubali yaishe. Nashukuru bwana kuna moja hivi na hivi, tushikane mikono. Lakini Zelensky itabidi akubali kwamba yale maeneo yote ambayo yako chini ya Urusi yatakuwa ni sehemu ya Urusi milele. Ndivyo jinsi ilivyo, sehemu ya Urusi milele. Sasa kama ndo hivyo basi ni kwamba Zelensky akubali tu matokeo ya kwamba yaishe. Kwamba siku zote mfupa kwa fisi ni kama vile anakula mlenda. Kwamba siku zote funika kombe mwanaharamu wapite. Kwamba siku zote mwenye nguvu tu, mwenye nguvu bosi huwa anuniwi. Kwa sababu sio haili tu kwa Zelensky, inakula tu pia kwa Marekani, inakula kwa Umoja wa Ulaya, inakula kwa Afrika. Dunia nzima ipo hatihati kwa sababu Urusi tunamtegemea. Ndio maana alisema Vladimir Putin kwamba dunia haiwezi itenga Urusi. Hatuwezi, sababu tunamtegemea Urusi katika vitu vingi. Sasa wewe unapigana vita, Urusi anaingiza. Ndio maana hata uchumi wa Urusi haujafa kwa sababu akili za Putin kubwa, ana akili kubwa mno. Wamemwekea vikwazo anadunda. Hivi na hivi anadunda. Hivi na hivi anadunda. Kama mtu amsikize Marekani, wewe Zelensky ni nani? Wewe kama Urusi amsikize Marekani, kama Urusi haisikizi dunia, wewe Zelensky ni nani? Kwa ni wazi kwamba lazima Zelensky akae chini kwamba watu wake wanakufa, watu wanaumia, watu wanateseka, maeneo yanachukuliwa, uchumi unakufa. Kama rais mwenye akili timamu aingie tu mezani kwamba baba, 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 naomba nimekuelewa, yaishe na hayo maeneo chukua, kwa sababu hayo maeneo ambayo Urusi anapigania ni ya kwake kwa asili, ni maeneo ya Urusi kwa asili. Na Urusi anasema kwamba hayo maeneo yote ambayo yani kaskazini na kusini, mashariki mwa Urusi, mwa Ukraine na kusini, ni maeneo yao, ilikuwa ni sehemu ya Urusi miaka hiyo. Sasa wanayataka maeneo yao, wanayataka maeneo yao. Kwa hiyo sasa kama mtu kaamua anasema anachukua kilicho changu, yani dunia inaona kabisa Urusi ni mvamizi, lakini Urusi anaona kama yale maeneo ni ya kwake na anayachukua kinguvu, kwa sababu Ukraine amekuwa ni jirani ambayo sio mwema tena, amekuwa ni jirani ambaye amebeba visu muda wote. Kwa hiyo anasema Vladimir Putin ya kwamba analinda maslahi ya Urusi, analinda maslahi ya Urusi ya baadaye. Simevunja mikataba, simevunja makubaliano ya miaka mingi, kwa sababu kipindi nasambaratika USSR, Umoja wa Kisoviet, walikubali kwamba haya mataifa yote ambayo wamejitenga yote haya yote kamwe kamwe katu katu wasije wakajua katika umoja wa NATO. Angalia sasa wamejiunga wote na mataifa yote yale yamemzunguka Urusi. Sasa kama majirani amekuwa sio wema tena, nini kinachofuata? Kama jirani amekubebea vitu, kinachofuata ni mtanange, kinachofuata ni kipigo, kinachofuata ni kwamba siku zote dawa ya msaliti ni kuuawa, ni kuua. Sasa Urusi amejipanga, Ukraine hajajipanga. Urusi ameamua, Marekani hajaamua. Tuangalie kitakachofuata itakuwaje.